Niwekee Mathayo 15:13. Ndio andiko tutakaosimamia kwa kundi hili. Tusome wote, tusome wote. Okay, kwa wale waliowahi tulianza na kipengele kinaitwa kukataa. Kwa wale waliofuata tukaja kipengele cha pili, amkwepo by the way. Tukaja kipengele cha pili kinaitwa kupinga au kufukuza. Sasa tuko kwenye kipengele cha mwisho kinaitwa kung'oa. Sema kung'oa. Kung'oa inakupa picha gani kichwani? Kung'oa inakupa picha ya kwamba kuna mzizi. Na tatizo lolote ambalo ni tatizo mzizi, ni tatizo ambalo limejikita sana kwenye damu. Mnisikize vizuri. Matatizo ambayo yako kwenye damu huwa ni matatizo mzizi. Maanake ndo yale ambayo fulani analo kwenu, huyu nalo, huyu. Mnanielewa? Haya ndio yanaitwa mapando. So tunapozungumza kung'oa mapando, kinachokuja kwanza ni picha ya mmea au mti. Lakini unapokuja mmea au mti kichwani, unakupa picha kwamba kitu gani kinaufanya uwe imara ni nini? Mzizi. Kwa hiyo vitu ambavyo vina root kwenye maisha yenu ni vitu ambavyo vimepandwa kwenye blood. Ndugu zangu, mtu akikuloga wewe ni rahisi sana kupona. Najua watu wanaogopa uchawi. Yaani mtu akitoka nje ya ukoo wenu wapi ukakuloga, ndugu yangu, hata kwa maombi yako tu kusema Father, pepo anaondoka. I'm telling you. Lakini tatizo lililoko kwenye damu ya kwenu baba, kwa sababu lile ni tatizo la kifamilia, sio rahisi. Ili litoke, Biblia inasema ng'oa. So tunaenda kuomba maombi ya kung'oa hapa. Liko kwenye damu, na kung'oa hakuhitaji utumie nguvu kidogo, unatakiwa kutumia nguvu kubwa ili mti ung'oke. Unajua siko hapa kumsifu shetani, lakini niko hapa tu nikufikirishe. Wewe umezaliwa labda mwaka 90 na kitu, au kama umezaliwa sana ungine umeanzia 70, wengine 60 hapa. Na kwenu kuna tatizo ambalo limekuwepo miaka 3000. Okay, miaka 1000. Okay, tuache 1000. Kuna tatizo la miaka 200. Okay, tuache 200. Tatizo la kwenu la miaka 150. Wewe leo afu unakuja kudili nalo tu, toka, toka, toka. Wewe ambalo babu wa babu lilikuwepo kwenye ule ukiangalia kwa baba mkubwa kuna watu kama hao, ukiangalia kwa baba mdogo kuna watu kama hao, ukiangalia kwa maanti kuna watu kama hao, ukiangalia kwa mdogo wako kuna watu kama hao. Na wewe mwenyewe umeokoka japokuwa una Biblia kubwa zaidi ya kwangu, lakini kuna kitu kama hicho. Hivi vitu si vya kutoka, tunataka tung'oe. Chukua mafuta, weka mikono yako. Alafu msije na vitu hapa, vitu utavileta baadaye. Hii picha su vitu gani mtaleta baadaye. Njoo wewe kama wewe kwanza. Ukishafunguliwa wewe ndio tunafungua vitu vyako. Achana mambo ya picha picha na nini. Wewe kwanza. Mwekee mwenzako mafuta mengi, kama umeamua kumpa mpe kweli, kama unamnyima mnyime. Sio unamwekea hivi mafuta hivi unamdondoshea hivi. Kama unamnyima mnyime, kama unampa mpe. Mpe mafuta ya kutosha. Angalia jinsi ambavyo umekuwa ukitamani, unatamani kufunga ndoa kesho. Something is happening. Uliza ndugu zako. Kuna kitu kako nyumbani, wewe unafikiri unapambana kawaida. Utagombana na huyo mtu, mtakuja kutoana jicho. Mnasikia? Unapambana pepo. Na ngoja niwaambieni, mtakujaga kuua, utakuja hata kuua mtu. Kumbe unapambana na jini. Tatizo ambalo liko kwenye damu ya nyumbani kwenu. Baadhi ya ukoo lazima awepo kichaa mmoja. Lazima, yani amtoboi. Hata mwanao anapokuwa unaanza kushtuka, huyu kama anti yake, yani zisharuka. Unamtuma mwiko anakuletea remote. Alafu unachukulia kawaida, unasema wewe mjinga, wewe mjinga. Sisi tumeokoka. Usio na rush kutoa maneno. Angalia, mbona kitu ni kama inafuata. Hii ni mizizi, inaitwa matatizo nini? Mizizi. Kwa huko juu vinavyoota ni matawi tu. Matawi tu. Unaona tu matawi, unaona tu matawi, lakini kuna mzizi. Leo tunang'oa mzizi. Sema kwa jina la Yesu. Kwa familia yangu, kila tatizo ambalo lina mzizi umeenda miaka mingi chini na unazalisha vitu kwenye matawi, unazalisha magonjwa kwenye matawi, kunazalisha utasa kwenye matawi, kunazalisha mikosi kwenye matawi, kunazalisha uhasama Kwenye matawi kunazalisha roho mbaya. Kwenye matawi kunazalisha maumivu. Kwa jina la Yesu nang'oa leo, maana imeandikwa kila pando asiyopanda Baba lazima ling'olewe. Prayer, ng'oa! Pray, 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 pray. Somebody ng'oa. Ng'oa, taja kila tatizo. Yes, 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 yes. Pa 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 tus. Shakataya. Rekekekekataya. Ng'oa, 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 ng'oa. Ng'oa hayo magonjwa. Kila mtu anaumwa magonjwa ya BP, magonjwa ya kisukari. Ng'oa. Ng'oa shaka pa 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 dos. Rekushakaya. Raka pa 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 sata. Ng'oa matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kiafya, ya kielimu, ya kindoa, ya kimahusiano, ya kiroho, mikosi, balaa. Ng'oa, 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 ng'oa. Yes. Ng'oa, ng'oa.
Ng'oa.
Shaka bayaya. Yaba yaba. Baya yaba. Karabi yaba. Maya baya kaya baya.
Yes, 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 yes. Ng'oa, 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 ng'oa. Paya sakatalaba. Para sakatalaba. Hayo mapando ya magonjwa ya kurithi. Ng'oa, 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 ng'oa.
Baya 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 baya.
Fanya.
Shaka bababo. Ng'oa. In Jesus' name.
Amen.
How can you uproot like this? Ng'oa. Like this. Twende chini wote. Inua juu. Huku ndo kunaitwa kung'oa, ndugu zangu. Mtaendelea kuwa kwenye matatizo yale yale kwa simply hata kanuni za kiroho hamtaki kuzifuata. Usilete ubosi kwenye matatizo. Utakuwa bosi baadaye tatizo likiisha. Mwambie mwenzio, usijifanye bosi wakati una shida. Shida zikiisha utakuwa bosi. Usifanye una shida. Ng'oa. Na naomba niwape homework. Usio unaomba kiolela, chunguza ndugu zako, utagundua kuna kitu kimoja huwa kiko nyumbani kwetu. Usikubali kwako kiendelee, kiishie hapo. Nataka uwe na hii confession. Sema tatizo hili hata kama limenikumba mimi litaishia kwangu, kwa wanangu haliendi. Prayer
Sakatala paladebo sopra ida paradia. Paya sakata. Hayo mapando tunayang'oa yanaishia hapa, hayataenda kwenye familia. Make a prayer somebody. Pai kasuva pela supe etelefradia mashakatalaba. Iwe ni magonjwa, iwe ni mabaya, iwe ni ababa ripa haso kepa ida paya sakata bera paya soke pila ata maya sakatalapa era soke talapa baba masakatala paradia shoko kapaya paya kasakata. Hiyo pando na ng'oa, mapando ya magonjwa na ng'oa, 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 ng'oa. Make a prayer, make a prayer, make a prayer. Paya sakata maya rabara bara bararia paya sarabararia esakata pa. Yale magonjwa ya kurithi, yale magonjwa yaliyopandwa, yale madeni, zile ndoto mbaya, ng'oa, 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 ng'oka. Paya sakata paya radoseke paladia meseketalando sharapa.
in Jesus name.
Amen.
Now tunaenda kuomba ombi la mwisho. Angalia kwenu. Narudia, kama wewe unataka uokovu mzuri na uwe muombaji bila kuangalia kwenu, wewe uwezi, listen, hata kama umewablock ndugu zako, huwezi kujitenga na damu yao. Ehe, najua hujajifunza, nisikia kisha nisikia. Una damu yao tu. Nataka uangalie ndugu zako, afu angalia kitu gani kwenu huwa kinaenda afu hakifikagi mwisho. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wengine kwao mtu tu akianza kujenga anakufa. No. Mwingine akijifanya tu anaenda nje ya nchi analo. Kila anaenda nje ya nchi akirudi anaumwa. So kuna hizi ni limitation. Hello? Hizi ni limitation. Kwa nini? Tafsiri ya mti unakuwa stationary. Ndio maana nasema kila pando. So kwenu kama amewekea kitu kinakufanya unakuwa sehemu moja, akikuruhusu kwenda sehemu, mti hawezi kuota huo huo umeota hapa afu huo huo uko Manzese. Mti unakuwa station sehemu moja. Kwa tatizo la pando, kama una pepo pando, maana yake unakuwa unapandwa sehemu moja, uruhusiwi kumove. Sema nakataa. Now, umeshafikiria nyumbani kwenu kitu gani hakiendaki? Sema kwa jina la Yesu.
Ili ni pando ambalo limepandwa kwetu na liko pale pale, halitaki watu waendelee. Nang'oa. Pray somebody, pray, pray.
Yes, sakata pa. Pari kosufra ida. Hilo pando kwenye eneo la familia. Ngoa, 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 ngoa. Inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni madeni, inawezekana ni kuto kusoma, inawezekana kuto kusafiri, inawezekana kuto kuajiriwa.
Ng'oa, ng'oa.
Hilo pando ngoa, ngoa, ngoa. Palipari seke palaria walilolipanda popote, ngoa, ngoa, ngoa mizizi yake, ngoa kila walichopanda. Hilo pando la mabapariso eta, hilo pando la mabaya, hilo pando la ajali, hilo pando la madeni, hilo pando la magonjwa kwenye familia yako, kwa ndugu zako, ngoa, ngoa hilo pando la siku nyingi, hilo pando la miaka mingi, ngoa hilo pando, ngoa hilo pando, ngoa hilo pando. Paya saka paladia marapa ya rabaradosha paradia karamante lepelekoya shataya pa maya karabaya dosa idaya mande koya manda era payada ira marose kepala irosa ya paladia mereketa la pando shaka paradia mande marandos kere Maria vera shaprata ya paradia.
In Jesus name.
Amen.
Na utakuwa na kuongoza unasema ng'oka. Umechoka? Mwambie mwenzako ukichoka kuomba na hujachoka tatizo, umechoka kisichochokwa. Unatakiwa kuchoka tatizo, sio maombi. Na utakuwa unasema ngoa. I mean ng'oka. Kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Kila tatizo ambalo ni mzizi kwenu, Kama magonjwa ni mzizi, Kama umasikini ni mzizi, Kama matatizo ya mahusiano ni mzizi, Kama utasa ni mzizi, Matatizo ya ndoa ni mzizi, Matatizo ya shule ni mzizi, Matatizo ya kiroho ni mzizi, Hicho kisukari kwenye familia, Hiyo BP kwenye familia, Magonjwa ya kifua kwenye familia, Hiyo allergy kwenye familia, Hiyo shida ya HIV kwenye familia, Hiyo shida ya masikio kwenye familia, Hiyo shida ya macho kwenye familia, Hiyo shida ya miguu kwenye familia, Hiyo shida ya kiuchumi kwenye familia, Hiyo shida ya kudhulumiwa, Hiyo shida ya madeni, Shida ya ajira, Shida ya kutopata cheo, Shida ya kudharauliwa, Ng'oka kila kitu, Ng'oka.
Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Ng'oka.
Fanya hivi, sema natupa mti na utupa mbali na mizizi yake yote. Leo, kwa mafuta haya, ili tatizo, nimewakilisha shangazi, nimewakilisha mabibi na mababu zangu, baba zangu wakubwa, wadogo, kaka zangu, dada zangu, binamu zangu, nimewakilisha wote, hata ukweni kwangu, hili tatizo halitakuwapo.
Leo
Listen, haujaja hapa kwa ibada hizo, umekuja hapa kwa permanent solution.
Oh yes.
Umekuja hapa kwa permanent deliverance.
Oh yes.
It shall be permanent.
I receive I receive.
It shall be permanent. It shall be permanent.
I receive.
It shall be permanent.
I receive.
It shall be permanent.
I receive it.
Nasikia sauti inaniambia, sema kila tabia ya kwangu ambayo ni mzizi ninayo iko ndani sana, haitaki kuniachia. Sema kwa sauti moja, ng'oka.
Ng'oka.
Sema I am a new creature. Endelea kuomba. Confess, confess, I am a new creature. I am a new creature.
Yes, yes, yes. Endelea confess. Asakatalabaha solevere bande ando supra anta. Jaraba seke pre ide veredia sufa anta. Leprandi koskofi ide baladia sufe. Masaka paladia velemande lepranusha. Endelea kuomba, make a prayer, make a prayer. Shara ando osakida baradia. Era paya sala bade lebrando. Jeliba ande levranushko praata. Shaka paya palaida baladia. Ezara mando kora bahasa livradia. Hiyo new creature. Maya kara baradia. Magonjwa yameng'oka, tabia za ajabu zimeng'oka, madeni yameng'oka, mabaya yameng'oka. Paya zara baradia. Sheka paya ba. Maradego era baradia.
Sakata laba andele susa. Kina maya suse e pratica fa. Ipradia vele paradia sova ida. Shalamante levranusco praanta. Sharabaado kosekepa. Kina maya suve etepa. Jalamande lebrando suvra ante. Sharabakuska paria deva. Ida susa ida kayaba. Paya kosa kalaba. Ina suseke pali gadosa. Isheledele dosa liba adala dia dosha. Ikapaya delebado. Maya saka praida. Sharabaya paya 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 pa. Para zeke talabando. Sharigadosko pranda. Maya saka talapradusha. Esa esaramanto riprandikosa. Shida bayakato sufa. Intala prelikisko vida. Shelidoskida baadelebrado. Shera baya dosha. Maya rabusha ribadadia. Esele pranusco fridi ida. Shele paladia. Mazala baladegosa kapa. Esaya mando. Maya zuze epa. O shapa. O shapa yapa. Maseketa la pradikosha. Etele palakatela paladea. Asusa anto. Shenta ande. Endo susa kapa.
In Jesus name.
Amen.
Kamata vitu vyako, kamata vitu vyako, kamata vitu vyako. Nataka ukitoka hapa usirudie kuconfess tatizo unalo. Inua juu, inua juu, inua juu, inua juu. Wa mwisho atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Inua juu. Sema kwa jina Yesu. He he he, kwa jina Yesu. Naamisha ule upako wa suluhisho la kudumu, wa utatuzi wa kudumu kwenye vitu vyangu nilivyobeba. Taja, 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 taja kwamba natamka kuanzia leo pawe na suluhisho la kudumu kwenye kitu hiki, kwa picha ya mtu huyo uliyeleta. Kama ana shida, suluhisho la kudumu. Tamka suluhisho la kudumu. Kwa kama utafuta visa, suluhisho la kudumu. Hakuna haja ya matatizo kujirudia rudia. Natamka haitarudi tena. Hii shida haitainuka tena. Tatizo haitainuka tena. Ugonjwa haitainuka tena. Taabu haitainuka tena. Pray, pray, pray. Confess. Confess it. Njoo, rudi madhabahuni, rudi na vitu vyako, rudi. Popote uliposimama ni madhabahu. Cha msingi huko mbele, weka vitu vyako hapo chini. Alafu wewe simama. Sema kwa jina la Yesu. Nimewekwa chini muda wa kutosha. Sasa nainuka. Nyanyua hivyo vitu. Unaamini?
Oh yes.
Unaamini?
Oh yes.
Unaamini?
Oh yes.
Shangilia Yesu kwa furaha maana imefanyika. Mwaka huu utaanza tofauti.
I receive.
Mwaka huu unaanza tofauti.
I receive.
Mwaka huu unaanza kama tajiri.
I receive.
Taabu hautajua ziko wapi.
Oh yes.
Waliokukimbia watakutafuta.
I receive.
Na kuhakikishia simu yako.
Oh yes.
Weka chaji ya kutosha.
Oh yes.
Weka bando la kutosha.
Oh yes.
Ninatangaza kuanzia sasa mpaka mwezi wa 3.
Oh yes.
Kuna watu mtatafutwa.
Oh yes. I receive.
Mtatafutwa kwa wema.
I receive.
Mtatafutwa kwa wema.
I receive.
Mtatafutwa kwa wema.
I receive.
Kuanzia sasa mpaka mwezi wa 3.
Oh yes. Oh yes.
Kuna watu mtatafuta.
I receive.
Mtatafutwa kwa wema.
I receive.
Wakikukosa, watakufuata uliko.
Oh yes. I receive.
Watatuma mjumbe.
Oh yes.
Pokea!
I receive it.
May God bless you.